Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, mimi huwa na furaha sana pindi tunapokutana tena katika sehemu kama hii, sehemu nzuri, sehemu ambayo tunakutana kujifunza na kuona namna gani dunia yetu tunatakiwa tuishi kwa misingi ya Uislamu, kwa maana Qur'an. Qur'an ndiyo muongozo wa maisha, na ndio maana tupo hapa kuhakikisha kupitia Qur'an hiyo hiyo tunaileta Qur'ani, lakini tunaangalia maisha yetu, kisha tunafanya mijadala, na anayetuongezea ama anayetupa mwongozo kuhusiana na hayo tunayozungumza, mimi sina uwezo huo wala sina ulimi huo, bali Sheikh Muharram Waita yeye ndiye ambaye tunakaa naye hapa kuketi na kuweza kuzungumza naye. Lakini wakati tunafunga kipindi nilikuaga kuwa huenda ndo ikawa kipindi cha mwisho kile kuhusiana na haki za binadamu, lakini tumepokea amri kutoka kwa Sheikh Muharram hapa akituambia hapana, kuna mambo mengi ambayo watu wanatakiwa wafahamu kuhusiana na haki za binadamu. Sheikh Muharram, karibu tena kwa mara nyingine, siku nzuri. Bila shaka nyumbani utulivu upo wa kutosha, ndio maana uko hapa. Utulivu mzuri huko.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mimi unajua ukiwa utulivu huko nyumbani, huku sisi mambo mengine yanaenda, vitu vinatukua vinatiririka. Siku nzuri tena leo Sheikh, tumekutana, tunatazama tena haki za binadamu kama ambavyo uliniambia mara mwisho tulivyoonana kuwa turudie tena kwenye haki za binadamu. Mimi niliona hili la wizi ni moja kati ya swala ambalo linaleta matatizo makubwa katika jamii yetu. Pengine Sheikh, kuna mambo gani ambayo yanavunjwa kwa misingi ya yale mambo matano na tunayachukulia kawaida tu, wenyewe wanasema tunayachukulia poa? Karibu Sheikh, tuanze mazungumzo yetu katika siku ya leo, na Allah akuwezeshe katika kile unachoweza kukizungumza. Karibu.
Asante. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kweli ni suala la haki za binadamu, hata kama tungezungumza vipindi vitatu vinne hatuwezi kutoa haki kwa ukamilifu, lakini ni muhimu kugusa baadhi ya vitu ambavyo vitampa msingi Muislamu kujua kwa undani kidogo kwamba Uislamu umejali vipi haki za binadamu, na kuna vitu ambavyo katika maisha yetu tunavyo, tunaishi navyo na tunakwenda tofauti na Uislamu.
Naam. Naam. Tunaishi navyo tu kimazoea.
Naam. Kwa mfano katika yale mambo matano tulitaja heshima, na hata wale waandishi wote wa haki za binadamu katika Uislamu hilo jambo hawaliachi, wanalitaja kama msingi katika misingi au moja haki katika haki za wanadamu, ita hakul karama, haki ya kuheshimiwa.
Ni moja kati ya hata mamlaka hizi tunakuwa nazo zinatambua hilo.
Yes. Sasa katika Uislamu, na mtu asifikirie kwamba hizi haki zinazotajwa ni haki za Waislamu, haki za wanadamu,
Naam, za wanadamu. Tunazungumzia wanadamu.
ni haki za wanadamu. Na ndio maana vile tulipotaja haki ya dini katika utawala wa Kiislamu, hata watu wenye dini nyingine wanapewa uhuru wao wa kuabudu, na wakati mwingine wanaabudu vitu tofauti na vile Uislamu unavyosema.
Lakini hawaadhibiwi.
Hawaadhibiwi kwa hilo, kwa maana kwamba wanapewa haki yao ya kidini, japokuwa dawa ipo kuwalingania na nini, lakini katika haki hii ya uhuru tumesema haki ya heshima.
Kuwalingania. Heshima. Naam.
Ukiangalia Qur'ani imetaja wanadamu kwa ujumla, inasema walaqad karramna bani adama, tumemtukuza, tumemheshimisha mwanadamu huyu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema.
Naam.
Lakini kule nako anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim.
Hakika tumeumba mwanadamu katika
Yani zote hizi aya zinaonyesha heshima kuna heshima ya kibinadamu hii anakuwa nayo kila mwanadamu bila kujali mwanadamu huyu ni kafiri, ni Muislamu, ni mwanamke, ni mwanamume, ni mtoto, ni mtu mzima, ni kichaa, ni mzima, maadamu ni mwanadamu, hii heshima anakuwa nayo, haiepukiki.
Naam. Haiepukiki.
Kwa heshima ya binadamu kwa maana ya ubinadamu wake lazima iangaliwe bila kujali mambo mengine.
Mm.
Ama swala la adhabu za kisheria zitamkuta mtu kulingana na makosa aliyoyafanya.
Mm.
Yaani hatuwezi tukaacha kumtekelezea mtu adhabu eti kwa sababu kwa heshima kibinadamu, wakati huko yeye ashavunja msingi.
Amevunja msingi.
Ukivunja msingi, heshima yako utakuwa umevunja wewe mwenyewe.
Mm.
Lakini kabla ya kuhukumiwa, heshima yako iko pale pale. Ndio maana tunasema hata mwizi, ile mfano uliotoa katika kipindi kilichopita, mwizi ameiba, maana yake huyu ikithibitika, sio pale tu kaiba mnamfukuza mnaenda kumkata mkono au mnaenda kumchoma.
Naam. Naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa amethibitisha kwamba huyu kaiba nani?
Mm.
Mnavunja haki yake, heshima yake, uhai wake. So kumkata mtu mkono unajua kumvunjia heshima.
Kumvunjia heshima, naam. Mm.
Mtu atatembea mkono mmoja hana.
Mkono hana basi. Mm.
Maana yake kwa mazingira ya kawaida kama sheria ya Kiislamu imesimama, dhana ya kwanza mtu akionekana amekatwa mkono kwamba yule mtu mwizi,
Ni kumvunjia. Manake kila mtu atajua yule kakatwa mkono yule mwizi.
bwana aliwahi kuiba huyu, ndio maana akatwa mkono,
Manake ukishajulikana mwizi, heshima yako tena haipo.
tayari imeshavunjika. Kwa hiyo heshima haivunjiki mpaka kosa lithibitike. Haki ya uhai wa mtu haiondoki mpaka ithibitike kosa ambalo linavunja haki yake ya uhai. Kwa sababu katika Uislamu adhabu ya kifo haijaondoka na wala haitaondoka, iko pale pale litakapopatikana jambo linalovunja haki yako ya kuishi utatekelezewa pale itakapokuwa imethibitika.
Mm. Ipo pale pale. Mm.
Ukiua mtu nawe utauawa,
Anayeua au wao.
anaua au wawe.
Mm.
Sasa kabla hujauawa lazima ithibitike kwamba umeua,
Tusiseme tu, yani lazima ithibitike kwamba huyu kweli ameua,
ithibitike kweli ameua. Unaweza ukaona kwamba mtu amempiga mtu jiwe hapo kadondoka kafa, wewe umethibitisha kwamba huyu mtu kaua?
kwamba jiwe lake ndo sababu ya yeye.
Huyu mtu lazima apelekwe kwanza kwenye vyombo vya sheria, zifuatwe taratibu zote za kuthibitisha hili kosa.
Mm.
Inawezekana hilo jiwe alilopiga alikuwa hampigi yeye. Inawezekana hilo jiwe alilopiga ni jiwe ambalo haliwezi kuua mtu katika hali ya kawaida.
Mm. Kijue kidogo hiki
Wewe unathibitishaje kwamba kaua? Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima viangaliwe mpaka ifikie hakimu anasema huyu ameua,
Manake ishathibitika.
amethibitika, haki yake ndio haki yake ya kuishi ndio hapo itatenguka sasa. Sasa inabidi auawe.
Mm.
Lakini kabla ya hapo lazima haki yake. Kwa hiyo na vile vile na haki ya heshima haiwezi kuondoka.
Heshima.
Lakini pia kuna haki ya uhuru.
Mm.
Mwanadamu lazima awe huru.
Ajitegemee kufanya mambo yake, anaenda wapi, anataka nini.
Kabisa.
Mm.
Awe huru wa kuchukua maamuzi yake. Mwanadamu anapoteza uhuru sehemu moja tu, mbele ya Mola wake.
Akikutana na Mola wake.
Kwa Mola wake ndio hakuna uhuru.
Lakini midhali tupo duniani hapa,
Kwa wanadamu hapa hapa duniani mwanadamu hana uhuru mbele ya Mola wake. Bwana Ayubu, wewe unatakiwa uswali.
umeiweka sawa, manake tayari una utaratibu wako ushaekewa.
Wewe unatakiwa uswali.
Haya, uepuki.
Hamna uhuru kwamba niache. Pamoja na hivyo Allah amekupa uhuru wa kutekeleza na kuacha, lakini kuacha ambako utakwenda kukutana na adhabu. Kwa hiyo sio uhuru. Sawa eh?
Sawa sawa.
Sio uhuru.
Yani wewe umeachwa, lakini kuna utaratibu ushaekewa.
Umeachwa tu.
Ukijidai mjanja wewe ruka, lakini tutakutana na mimi.
Umeshaekewa. Tutakutana. Kwa hiyo mwanadamu anapoteza uhuru, na ndio maana anaitwa mtumwa wa Allah. Abdu ni mtumwa.
Mtumwa.
Lakini hakuna abdu wa abdu.
Yani mwanadamu kwa mwanadamu mwenzie,
Na ndio maana Uislamu ulipiga vita na kuweka njia tofauti tofauti mpaka utumwa ukaisha katika ardhi hii. Utumwa wa wanadamu kwa wanadamu.
lakini bado yapo.
Dhulma
Imebadilika, imetoka kwenye utumwa.
sasa. Hizo ni za dhulma.
Mm.
Lakini ile ambayo watu hata huko mwanzo ilikuwa ni dhulma, lakini Uislamu ulipokuja ukakuta ile ni jambo limeenea kwenye jamii, huwezi kuling'oa tu ghafla hivi vup. Uislamu ukaweka tu njia na taratibu mbalimbali za kuondosha utumwa.
Mm.
Bwana Ayubu, Mtume anasema ukiacha huru mtumwa Mwenyezi Mungu atakupa 1 2 3. Ukiacha huru mtumwa, si ukifanya jambo gani adhabu yako, acha huru mtumwa. Ukifanya fanya vipi sijui nini adhabu yako.
Mm.
Sasa njia zikawa nyingi za kuwatoa watumwa kwenye utumwa mpaka utumwa ukaisha.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hakuna tena sasa hivi habari ya utumwa, dhulma.
Imebaki dhulma.
Kwa hiyo hiyo ni umetoa mifano kwenye haki ya heshima, ya uhuru.
Ya uhuru, haki ya uhuru.
Tumetoka kwenye heshima tumeingia kwenye haki ya uhuru.
Naam, naam. Halafu kuna haki ya elimu. Wanadamu lazima wawekewe utaratibu wa elimu, na hii sasa ni mamlaka.
Maana hapo wenye mamlaka sasa ni jukumu lao.
Tunazungumzia watu wenye mamlaka wahakikishe kwamba wanadamu wanapata elimu. Kwa hiyo lazima kuwekwa utaratibu. Sasa Uislamu umeweka haki hii ya elimu na ikajenga mazingira. Kwanza ikaleta maandiko mbalimbali kuhimiza swala la elimu, kutaja ubora wa elimu, kuharamisha watu kutosoma. Kutosoma ni haramu, yani kuacha kutafuta elimu ni haramu.
Kuacha kutafuta elimu.
Yani yote yamewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii haki inapatikana, haki ya elimu. Lakini pia kuna haki ya umiliki, umiliki wa mali. Na hii haki ya umiliki wa mali inamgusa kila mtu katika Uislamu.
Kila mtu ana haki hiyo.
Watu wote wana haki ya kumiliki mali, hata wenda wazimu, hata watoto wadogo.
Lazima shekhe akili yenyewe mtihani na miliki vipi?
Kuna utaratibu tu umewekwa, lakini mali kuwa ni ya kwake itabaki kuwa ni ya kwake, haibadiliki.
Haibadiliki.
Yeye ndio anamiliki na ana haki ya kumiliki, apewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni moja katika haki za binadamu katika Uislamu, mtu kumiliki mali.
Na umesema hata watoto hapo.
Hata watoto ndio. Sheikh Ayubu, kuna watu hapa wanakufa wanaacha utajiri mkubwa, watoto wao wadogo, wengine kama hivyo wanaacha watoto wao wenda wazimu. Sasa utaacha kumpa mirathi yule mwenda wazimu kwa sababu mwenda wazimu?
Hapana, ni haki yake, ni haki yake.
Hapana, lazima ni haki yake apewe. Sasa atapewaje? Huo ndio kuna utaratibu sasa katika Uislamu. Watu kama hawa mali zao zinabaki, zinakabidhiwa watu waaminifu, zinaendelea kuzalishwa, wanakula, wanaishi kupitia mali zao kwa hao wanaozisimamia. Watawapa chakula, watawapa nguo, watawapa kila kinachohitajika kwenye maisha yao, matibabu, mpaka hapo huo mtihani waliopewa na Allah utakapoisha. Ukiisha, kama ni utoto, wakikua wanapewa mali zao, kama ni wenda wazimu wamepona, wanapewa mali zao. Haki ya kumiliki ipo kwa kila mtu,
Na kila mtu ana haki yake katika hiyo.
kila mmoja na haki yake,
Haijalishi kwamba huyu si mwendawazimu, anaweza akaja akapona, na hata kama asipopona Sheikh, mali itabaki kuwa.
itabaki kuwa ya kwake. Atakapokufa ndio itarithiwa sasa na wanaostahili kumrithi.
Lakini midhali yupo hai.
Ni ya kwake na itabaki kuwa ni ya kwake bila kujali nani anaisimamia.
Sawa sawa.
Na hapa Sheikh Ayubu, hapa ndio tunagusa sasa swala zima linalozungumzwa la kuhusu swala la umiliki wa mali kwa mwanamke.
Hapo ndo pagumu hapo.
Kuna baadhi ya watu kwenye makabila yao wanawake hawamiliki, hawaruhusi kumiliki, halafu wanasingizia kwamba wao Waislamu, kwa sababu kuna makabila mengine watu Waislamu lakini wanafuata mila zao.
Haruhusiwi kumiliki.
Mwanamke hapati shamba, mwanamke hana haki ya kumiliki shamba, mwanamke hana haki ya kumiliki ardhi kwa ujumla katika baadhi ya makabila, halafu wanasingizia kwamba ni Uislamu.
Uislamu
Hakuna hiyo habari,
haipo.
haipo. Mwanamke ana haki ya kumiliki kama mwanamume alivyokuwa na haki ya kumiliki, sawa kwa sawa, sawa kwa sawa katika ule umiliki. Ama kipi anachostahiki, hiyo ndio kuna utaratibu mwingine sasa.
Kuna utaratibu wake ambao tayari ushapangwa na unagawanyika.
Ushapangwa.
Kwa hiyo wale ambao wanajificha kwenye kivuli cha Uislamu, sababu shekhe, ni kweli ina watu wengi ambao hawaifahamu dini wanasema haki, Uislamu unakandamiza haki za wanawake.
Ndio, na tatizo ni hilo, tatizo ni hilo.
Wengi ambao hawafahamu. Kwa hiyo msingi ni huu ambao
Kuna wanawake Sheikh Ayubu wananyimwa mirathi wakiambiwa kwamba nyinyi wanawake kwenye Uislamu hamrithi kitu,
tume ni kutokuelewa.
kumbe ni mila zao, sijui mila sijui za Kisambaa sijui za kinini nini wanaambia mwanamke hamiliki ardhi, alafu anasingizia Uislamu. Hapana, mwanamke anamiliki kila kitu kinachomilikiwa, kila kitu kinachomilikiwa, iwe ardhi iwe nini, kila kitu.
Uislamu ndio unakuwa anastahiki.
Na akimiliki yuko huru katika matumizi, amchunge tu Mola wake basi,
Asivuke mipaka na yeye.
asivuke mipaka ya Mola wake. Huko ndiko ambako hana uhuru, lakini kwa wanadamu wenzake yuko huru kutumia mali yake anavyopenda yeye. Lakini kuna watu kwamba mwanamke akiolewa haruhusiwi kutumia mali yake eti mpaka amwambie mumewe. Nani kasema?
Wanasema hivyo
Hakuna hiyo habari.
kwamba mwanaume wako wewe ndio ambaye mali zako zote yeye atakuwa anazipata.
Hapana, hakuna hicho kitu katika Uislamu, hicho kitu hakipo. Hakuna, watu wasisingizie Uislamu. Masala ya kimapenzi hayo hayaingiliwi.
Ni watu wenyewe.
Wenyewe mtakavyokubaliana kwa mapenzi yenu. Mwanamke mwenyewe ameona kwamba kila anachotaka kukifanya amwambia mumewe, wewe mapenzi yenu.
nini?
Msiusingizie.
Mume labda kuna haki zake nyingine anajaribu kuzichunga katika matumizi ya mke wake, yuko huru kwamba mke wake anawapa watu mali hawajui ni kina nani, ambao pengine ana wasiwasi kwamba pengine hawa watu
Mpango wake wa kando.
wanapewa mali katika mpango ambao sio sahihi. Mume ana haki ya kufuatilia hilo, lakini sio kumzuia mke asitumie mali eti mpaka apate ruhusa mumewe.
Asante Sheikh, wewe ambaye unachukulia Uislamu poa poa ama juu juu, tafadhali nadhani ile kutafuta elimu ndio hii ambayo inadhihirisha Uislamu umeweka kila kitu katika utaratibu na umezingatia maslahi ya kila mtu kwa mujibu wa utaratibu na sheria. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuwa tunamalizia suala zima la haki za wanadamu. Kwa hiyo tuende mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunakwenda kumalizia kipindi chetu kizuri cha haki za binadamu. Tutarejea.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu.
Baada ya mapumziko hayo mafupi, tumerejea tena hapa kwa ajili ya kumalizia dakika zilizobaki kuhusiana na haki za wanadamu. Wakati tunakwenda mapumziko hapa, Sheikh akasema kuna suala la mapenzi baina ya mke na mume. Mkiamua kuweka utaratibu wenu kwamba bwana, mimi wewe ukitaka kutumia niambie mimi, haikatazwi kwa sababu ni makubaliano yenu, lakini kwa mujibu wa sheria kila mtu yupo huru, kila mtu ana haki za kumiliki kama ambavyo anasema. Shida Sheikh, nilichoona tunachanganya kati ya kumiliki na kugawanya. Hili nimeona ni tatizo kwenye upande wa mali. Yaani kwa maana hao wanaochanganya kwamba mwanamke hamiliki, wanachukua ile kwenye kugawanya kwamba anapata robo tatu ya mwanaume. Yaani haya mambo watu wanayachanganya. Naona ni changamoto iko hapo. Sio kwamba mwanamke hana haki ya kumiliki, anamiliki, ila shida kwenye mgawanyiko. Shekhe, tupitishe katika haki nyingine ambayo unadhani labda katika vipengele hivyo nao ni muhimu watu kuweza kuvijua kwa kumalizia.
Kwanza hapo hapo uliposema Sheikh Ayubu, hiyo masuala ya mwanamke anapata ngapi, mwanamume anapata ngapi, anapata nini, hili jambo inabidi ni somo, inabidi lije litolewe katika swala la mirathi.
Naam. Sawa.
Watu wanahisi kwamba mwanamke kila anapokutana na mwanamume kwenye mirathi basi mwanamume anazidiwa na mwanamke anazidiwa na mwanamume.
Ye mwanamke anazidiwa.
Sio kweli. Kuna hali maalum ndizo ambazo mwanamke anazidiwa, lakini ziko hali nyingine mwanamke anawazidi wanaume katika mirathi.
Ipo hiyo?
Ndio, lakini sitaki uniulize sasa hivi.
Sikuulizi, naiandalia muda.
Andalie muda.
Naiandalia muda. Maana umenishtua.
Sasa hivi katika haki ambazo nataka niziguse, ina hizi vile vile zinawahusu watu wa mamlaka. Mamlaka za nchi hizi ni haki ya kazi, moja katika haki za wanadamu ambazo sheria ya Kiislamu imeziangalia ni haki ya kazi.
Kazi.
Kila mwanadamu anatakiwa kupata kazi, kwa maana kwamba mamlaka lazima iandae mazingira. Hatuwezi kusema kwamba sasa serikali itembee majumbani, utoe watu, chukua kazi hiyo, chukua kazi.
Chukua kazi twende huku.
Iandae mazingira ya kuhakikisha kwamba kila mwanadamu atapata uwezo wa kufanya kazi inayoendana na yeye, inayoangalia, inayochunga heshima yake na itakayompatia riziki ya halali.
Manake mazingira yatengenezwe.
Mazingira yatengenezwe. Lakini sambamba na haki ya kazi na haki ya ujira wenye uadilifu ndani yake,
Ujira kwa maana unazungumzia malipo.
malipo ya hiyo kazi lazima kuwe na uadilifu katika malipo. Na hapa lazima turudi tena kwenye mamlaka vile vile. Na hiki kipengele mimi natamani mamlaka zetu zingeongeza nguvu kidogo, kwa sababu kwa nini watu wanapenda sana kufanya kazi serikalini na wala sio sekta binafsi?
Sasa kuna maslahi Sheikh. Kuna uhakika wa maisha Sheikh. Ukipata serikalini. Sheikh.
Kwa nini maslahi haya yasipatikane kwenye sekta binafsi?
Hilo ndo swali la msingi la kujiuliza. Kwamba hata huku kwenye sekta binafsi kuwe na maslahi yale yale ambayo yapo serikalini.
Ndio sasa hapa ndio
Waboreshe.
mamlaka zisimamie watu wapate malipo yanayofanana na kazi zao wanazozifanya, ndio malipo ya uadilifu, kwa sababu hakuna kazi inayofanyika huku kwenye sekta binafsi ambayo serikalini haifanyiki. Kwa serikali inakuwa na vigezo, iweke vigezo na vifuatiliwe. Kuna watu wananyanyasika humo Sheikh,
Sahihi.
Sahihi Sheikh, sekta binafsi uko sawa Sheikh.
Kuna watu wananyanyasika. Wakati mwingine haya maneno wale tunayasema kwa uchungu. Wakati mwingine inafikia hatua amani ya baadhi ya nchi inavurugika kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa sababu utakuta mtu ameajiriwa sekta binafsi, aliyemwajiri ni mtu mgeni kwenye nchi yake, halafu anamnyanyasa mwenye nchi, hampi ujira ambao una uadilifu, heshima yake hampi, yani hakuna chochote.
Mwenye nchi. Haipi.
Mazingira hata yale ya kiafya pia yako kwenye kazi sio mazuri.
Sio mazuri.
Sasa hawa watu mwisho wanakuja kukasirika hawa. Sasa inapokuja kutokea tu sababu mtu akapata mwanya wa kumfanyia kibaya huyu mtu, anamfanyia.
Manake unaona anamfanyia. Anamfanyia kwa sababu mazingira hayajatengenezwa kuwa rafiki baina ya watu wawili.
Wakati sisi tuna wizara za kazi katika nchi zetu zote, kuna wizara ambazo zinasimamia mambo ya kazi, na kusimamia mambo ya kazi pamoja na haki za wafanyakazi. Na haki za wafanyakazi sio wanaofanya kazi serikalini peke yao, hata wanaofanya kazi huku. Sasa hili jambo lazima liangaliwe,
Na msiposema nyinyi Sheikh hakuna kuyasemea.
lazima haya mambo lazima tuyaseme. Hii ni nchi yetu.
Msipoyasema haya hakuna kuyasemea haya.
Lazima tuseme, kwa sababu kuna vitu tunavijua, tunaviona, na si kwamba hata huko serikalini havijulikani. Mashtaka mangapi yanakuja, watu wanafanya kazi, watu wanafungiwa mlango, wakati mwingine viwanda vina sumu, watu wanafungiwa milango, hata watu hawatoki, mtu yani mpaka
Yapo. Alafu kinachouma ni wageni.
wageni, alafu
Yani sio wazaliwa katika nchi husika, mtu anatoka huko.
unafanyiwa mambo hayo na mgeni ndani ya nchi yako. Haya ndio yanaleta chuki ya watu kuchukiana wao kwa wao. Sasa wageni badala ya kuleta neema kwa wenyeji, kwa sababu wageni mara nyingi wakija wanakuja na mitaji, mwenyeji apone.
Imekuwa tatizo. Mgeni njoo mwenyeji ashibe.
Lakini sasa wageni wanakuja wanasababisha maumivu kwa wenyeji. Haya yanasababisha chuki, haya ndio yanaleta matatizo. Sasa haya kuondoka ni serikali tu kuwa makini,
Kuboresha.
sio kuboresha. Tunakuwasimamia hawa
Maanake kuboresha peke yake haitoshi.
kuwasimamia hawa watu ambao wana viwanda, watu wana makampuni, kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye kiwanda, mwenye kampuni anafuata sheria za nchi kuhusu wafanyakazi, kuhusu malipo, kuhusu haki zao nyingine, haki za heshima, haki za uhai wao, haki za afya zao. Lazima serikali isimamie. Serikali isiposimamia, nani watawasimamia hawa?
Hakuna kuwasimamia. Maanake hapo natengeneza chuki baina ya watu wawili.
Na wafanyabiashara wasiomuogopa Mungu, wafanyabiashara wasiomuogopa Mungu siku zote wao wanajali faida. Wewe mfanyakazi unakufa kufa, anajua ukifa analeta mwingine, kazi inaendelea.
Shauri yako, yeye anajali. Na sio kufa tu Sheikh.
Anachojali ni
Yeye anajua hata ukisusa leo, kesho asubuhi analeta mwingine.
analeta mtu mwingine.
Nafasi yako wala sio sababu ya yeye kutokuendelea.
Kwa hiyo kazi ni moja katika haki za binadamu, lakini na ujira wenye uadilifu.
Ujira.
Ujira wenye uadilifu ni ujira ambao unaendana na kazi au unaendana na kiwango cha elimu, vile vigezo vilivyowekwa na serikali, kwa sababu serikali ina vigezo vyake katika masuala ya ujira na masharti yake.
Masharti yake. Na masharti yake na kanuni zake.
Sasa kama kuna vipengele vinavyowafeva labda watu wenye makampuni binafsi katika viwango, basi hata haya mambo mengine, haki nyingine zisimamiwe, haki za heshima, haki za afya, ujira, haki za heshima ya mtu
Ujira. Shekhe, kuna mtu analipwa 1200 yupo kiwandani kwa maisha haya na zoezi lake ni kusimama masaa 8. Yani ana kazi yake yeye anasimama tu, na ukisinzia hiyo hela shekhe vinakatwa. Unaweza tukaona tunazungumza tu hapa, lakini yapo.
yapo. Si tunaishi mazingira haya bwana, tunaona
Tunaishi, tunakutana nao, tunaona viwandani mazingira sio rafiki, mtu anaumia shekhe. Ukishaumia we kazini uendi. Yaani ukiumia kazini uendi na hakuna unachopewa.
Hakuna kitu.
Imeisha hiyo shekhe.
Haki ya kupumzika
Hilo nalo muhimu
katika haki za wanadamu ni haki za kupumzika.
kupumzika.
Mwanadamu lazima apumzike, sio mashine.
Sio mashine hii.
Mwanadamu anatakiwa lazima alale ili aweze kukusanya nguvu tena. Sasa umpe hata wakati wa kupumzika, atafanyaje kazi? Ndio unamuua.
Maanake unamvunja nguvu hapo. Maanake kutokulala nao
Yaani mtu wewe unaajiri mtu mmoja wa kulinda nyumbani kwako, alafu unamtaka usiku na mchana, wewe anapumzika saa ngapi?
hakuna muda wa kupumzika hapo. Maanake hapo wewe unamuumiza bila yeye mwenyewe kujua.
Unamuumiza.
Kwa hiyo ana haki Ya kupumzika.
ya kupumzika kama mwanadamu.
Na ndio maana maofisini humu kuna likizo.
Ndio
Ndio maana maofisini kuna likizo, kuna siku za mapumziko hizi
hii. Kwa hiyo siku za mapumziko hizi, sasa kuna baadhi ya maeneo yani ukipumzika siku hiyo siku yako inakatwa kwenye mshahara kule, haiingii.
kwamba hujaingia kazini.
Yeye hujaingia kazini.
Sheikh, mimi nikushukuru sana. Hayo yote tuliyoyagusia, nilichofurahi tumegusia mambo ya kijamii zaidi, umegusia, umetoa wito kwa serikali yetu na mamlaka kuhusiana na swala zima la ajira. Hapo mimi ndio nifurahisha hapo. Kwenye ujira hapo kuna masuala mengi mazito yanaendelea. Sheikh, nadhani kwenye mada hii ya haki za binadamu neno lako pengine la kufungia. Bila shaka tutakuwa tumegusia yale yote ambayo yanahusu jamii, pamoja yapo mengi, lakini tumeona tumepata faida kubwa sana. Shukrani sana Sheikh.
Naam, alhamdulillah.
Naam.
Yani haki za binadamu kama zinavyoelezwa, nafikiri sisi wenyewe ni mashahidi. Kuna taasisi ambazo zipo zinafanya kazi usiku na mchana, zinasimamia na kufuatilia haki za wanadamu zinazovunjwa, kuonyesha kwamba hili jambo sio jambo la mzaha, hili ni jambo zito na linatakiwa lisimamiwe kikamilifu. Kwa hiyo tu ni kutoa wito kwa kila mwanadamu ajue kwamba kuna haki, kwa sababu wewe si unajua kwamba una haki zako na mwenzako naye ule naye ana haki zake.
Ana haki zake
Kama wewe unavyokuwa unasema mimi na haki zangu za kibinadamu, ujue na wewe mwenzako naye ana haki zake za binadamu.
za kibinadamu. Naam.
Wewe mama ambaye ni mfanyakazi huko unadai haki zako za binadamu, na wewe una msaidizi wako nyumbani, naye pia ana haki zake za kibinadamu.
Ambayo kipindi kijacho sasa Sheikh umenifungulia, tutakuja kuzungumzia haki za madada wa kazi. Hapa tutakwenda kuangalia Sheikh, kuna matatizo makubwa hapo.
Basi Shamim, malizia hapo.
Wewe basi hapo ulipoishia hapo panatosha. Shukrani sana mtazamaji wa Africa TV2. Shukrani za dhati. Tumetoka kuangalia haki za binadamu. Inshallah kipindi kijacho tutaangalia haki za madada wa kazi. Mimi hao nawaita mameneja kwa sababu ndio wanasimamia majumba yetu. Kuna mengi yanaendelea ambayo mengine sio mazuri. Kupitia kipindi hiki inshallah kipindi kijacho tutakwenda kuangalia hilo. Nikushukuru wewe ambaye tulikuwa wote. Allah akitujalia tutakutana tena hapa muda na wakati kama huu, lakini la msingi ni kuendelea kuyafanyia kazi haya yanayozungumzwa. Leo tumezungumzia haki za binadamu. Wewe bosi unamiliki kiwanda, wewe una mamlaka kuyasimamia haya ambayo yanazungumzwa, una haki yako. Na kupitia kipindi hiki kila Muislamu asishiriki kumwadhibu mwizi pasipokuwa na sababu ambazo shekhe aliweza kutuambia. Huna mamlaka hayo kwa mujibu wa mafundisho ambayo tumefundishwa, na sio shekhe, haya ni mafundisho ya Uislamu. Shekhe anakuja kutufundisha. Inshallah tutakutana tena kesho. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata. Kwa niaba ya timu nzima, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.